Naitwa Marco Alfayo Ayo, ni manager production wa kampuni ya A to Z. Kwanza kabisa nielezee Kaizen kwa kifupi kwamba Kaizen ni teknolojia kutoka Japan au ni dhana kutoka Japan, wanaifanya kama culture na imekuwa adapt kwetu kulingana na muungano wa serikali ya Tanzania na ya Japan kupitia shirika la JICA ambalo liliingia uhusiano huo na serikali ya Tanzania kwa sababu ya kuinua viwanda vyetu. Kama tunavyojua viwanda vyetu bado efficiency yake ni chini sana kulinganisha na viwanda vya nje, hususan Japani imeinuka kiuchumi kulingana na sekta ya viwanda. Na hii Kaizen ni kama mwenzangu alivyoelezea kwamba Kai ni change na Zen ni better, change to better, yani kuimprove process ya uzalishaji, hususan uzalishaji na quality. Japani ilianza na programu hiyo kampuni ya Toyota, ambayo Toyota baada ya kuanzisha kufanya Kaizen ilionyesha output kubwa sana ya uzalishaji, na ndiyo maana wakaamua kuiadapt Afrika. Na sisi ni nchi ambayo tulijiunga mwaka 2017, lakini kuna nchi ambazo zilishaanza zamani kama Ethiopia ilianza mwaka 2013, walishaanza kuimplement Kaizen. South Africa, Namibia, Ghana na nchi ya Kenya pia iko kwenye programu hiyo. Lakini kwetu sisi tulipokea dhana hii kwa fursa ya hali ya juu kulingana na kuwa na programu nyingi za kuweza kutatua matatizo ndani ya sekta ya kazi. Ambayo nimeona kuhusu kwa Kaizen. Kaizen kwanza inasababisha kampuni iwe international, kufanya viwango vya kimataifa vya uzalishaji. Na pia kwa sisi kushiriki tulishinda Arusha kwenye kampuni zote ambazo tulishindana nazo, na baadaye tulichaguliwa kwenda Dar es Salaam kushiriki na viwanda vingine Tanzania. Na baadaye tulikuwa namba 1 na tulipewa ushindi huo na tulipewa certificate na waziri wa viwanda, na baadaye kuchaguliwa kwenda kushiriki Kaizen Award Africa Tunisia. Serikali yetu na wafanyakazi kwa ujumla tujaribu kumuunga mkono rais kwa kuboresha na kuhakikisha bidhaa zetu tunazozalisha zina compete na nchi za Ulaya na nchi za Afrika, tuwe number the best manufacturing Africa.
Labda ufanisi wa kazi. Neno Kaizen lenyewe ni neno la Kijapani ambalo maana yake hasa ni kai maana yake ni change, alafu zen better, maana yake ni mabadiliko mazuri ambayo zaidi ni kulenga kuhusu uendelezaji wa viwanda na hasa kwenye sekta ndogo ndogo ya viwanda vidogo vya kati na viwanda vikubwa. Na dhana hii tulivyoipokea sisi tulishiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hata mwaka jana tukaweza kushiriki kwenye mashindano ya kimkoa, tukaweza kuwakilisha mkoa wetu sisi Arusha, tulikuwa ni A to Z pamoja na Banana. Baadaye pia tukachaguliwa kwenda kujiunga na mashindano ya Tanzania Kaizen Award mwezi wa 3, ambayo tuliweza kushinda hiyo tuzo na tukawa wa kwanza kwa Tanzania, na kiwanda cha pili ni Evolution cha kule Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukawa tumeambiwa kwamba tutahudhuria kwenye hizi Africa Kaizen Award ambazo zimefanyika mjini Tunisia, nchini Tunisia kwenye mji wa Tunis. Na tumekuwa pale kwa siku 3. Kwa kweli tumeweza kuwatoa kimasomaso wa Tanzania kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kushiriki kwenye Kaizen Awards za Afrika na za Tanzania, lakini zote tumeweza kushinda na hatimaye sasa tumechaguliwa kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Afrika tukiwa sisi pamoja na nchi ya Ethiopia. Tunaenda kuwakilisha Afrika katika mkutano mkuu unaozungumzia kuhusu viwanda na maendeleo ya Afrika unaitwa TICAD 7 kule mjini Yokohama, Japan. Na kwa kupitia hapo kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa kwa Tanzania, tukijua ndo mara yetu ya kwanza tunashiriki. Na zaidi labda ni washukuru wafanyakazi kwa sababu tangu tumeanzisha, hasa wafanyakazi wa idara ya NHL na viongozi wao, tangu tumeanzisha wamekuwa wanatupa support kubwa ambaye kiasi kwamba sisi wenyewe tukasema hatuwezi kushuka chini, japo na changamoto ndogo ndogo hapo za kiutendaji kwa sababu dhana hii ni mpya, lakini tumejaribu kutumia ubunifu wetu sisi pamoja na yale ambayo tumejaliwa Mwenyezi Mungu kwa kweli, na kuweza kuhamasisha kwamba management wakubali, na wamekubali vizuri, wakaweza kutupa support kubwa sana, hasa viongozi wetu wakurugenzi.
Kwa majina naitwa Sylvester Kazi, ni export manager shughuli zangu, Nashughulika na masoko ya nchi za nje kwa ujumla. Mimi kwa binafsi yangu na kwa binafsi ambapo namwakilisha mkurugenzi wangu mkuu mwendeshaji Bwana Kalpesh Shah, ukweli ni kwamba tulivyopata taarifa kwamba kikosi chetu tulichokituma Tunis kuwakilisha Tanzania kimeshinda, ilikuwa ni furaha kubwa sana. Na kwa niaba ya kiwanda, tuzo hii ambayo vijana wamekuja nayo, tunathubutu kusema kwamba inamstahili Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Huyu mzee amekuwa akisukuma viwanda na anasema anataka nchi hii ikifika 2025 tuwe katika uchumi wa kati, uchumi wa nini? Wa viwanda. Sasa tumepata dawa ya kumsaidia Mheshimiwa Magufuli katika kufika katika yale malengo yake. Moja wapo ya dawa ni KAIZEN. Kuna maswali mengi mmekuwa mkiuliza kwamba hii inasaidiaje, KAIZEN ni vipi, lakini nataka niwaambie, ukiangalia sana utendaji wa Mheshimiwa Magufuli, amekuwa akitekeleza dhana ya KAIZEN. Turudi nyuma tuangalie alivyopiga ufagio kwenye wafanyakazi hewa. Ile ni KAIZEN. Kwa sababu KAIZEN inakwambia nini? Zile S5 tulizoambiwa. Unaambiwa kwanza chambua, sort